Tayari? Nyinyi mko tayari? Hii mpango tuendelee mbele. Kuna wengine wanasema ati tusimamishe. Eh? Ati hawa vijana waendelee badala ya kufanya kazi hapa, ati waende wacheze karata na pool kule kwa shopping center. Nyinyi mnataka tuendelee ama tusiendelee? Kapsabet mnasema housing iendelee ama isiendelee? Wale wanasema iendelee nione. Wale watu wanaenda kufanya public participation ya housing wameanza leo, waanze na hapa Kapsabet. Hakuna public participation kushinda hii. Wacha niulize tena Kapsabet, wale watu wa public, wewe Kimani Ichung'wah na watu yako ya bunge ambao mumeenda kufanya housing public participation, tuanze Kapsabet. Public participation ya Kapsabet, housing iendelee isiendelee? Hebu tuone tena kwa mkono wale wanasema iendelee. Sasa Kimani Ichung'wah, public participation imeisha ya Kapsabet, mwende mahali ingine ama namna gani? Si katiba inasema tuulize wananchi? Si katiba inasema wananchi waamue? Sheria ile iko bunge, lazima wananchi waamue. Ati kuna wakili mmoja na mwingine wa kotini anasema ati wananchi wasiulizwe, ati public participation isimamishwe. Kwani wao wanataka kuamua wao ni kina nani? Katiba inasema the people of Kenya are sovereign. Wale wenye kuamua, wenye nchi ni wao wananchi wa Kenya. Ni kweli ama si kweli? Tumekubaliana? So tunawaambia wale matapeli, the people who have vested interests, we want to tell them that they cannot decide for the people of Kenya. They cannot manipulate the court system so that they can decide for the people of Kenya. The people of Kenya, through public participation, they are going to decide how their country is going to move forward. Ni kweli ama si kweli? Tumekubaliana? Na kila mmoja wetu tupeleke watoto wetu shuleni. Tumeweka pesa nyingi katika masomo ya watoto wa Kenya. Na mimi nataka niwaulize watu wa Nandi, msibaki nyuma kusomesha watoto. Tumeajiri walimu wapya 56,000 kwa manufaa yenu. Tunataka kila mtu aende shuleni. Na mwaka huu tunaweka pesa tena ya kuajiri walimu wengine 20,000 ili tuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma na hakuna mtoto wa Kenya anabaki nyuma. Tumekubaliana watu wa Nandi? Wacha niseme waziwazi, as an administration, we recognize, we support, we believe in the independence of the judiciary. We will support, we will defend the independence of the judiciary. But we will deal decisively and firmly with corruption in judiciary. Nobody, nobody should use the independence of the judiciary to manipulate and to hide corrupt officials. We have many people in the judiciary of great integrity. And that is why we must deal with those who want to destroy the credibility of our judicial system by their corrupt acts and corrupt decisions and the collaboration that they have with people with vested interest. We must deal with them. And I am happy of corruption in the entire government system so that si tulisema tupange ajira ya vijana? Hapa kwa housing tutapanga ajira ya vijana. Pale kwa digital jobs tunapanga ajira ya vijana. Pale kwa export ya labor, mliona tulitangaza katika wiki iliyopita, tunahitaji nurses kama awamu ya kwanza 2,500 wa kwanza ambao watakaoenda kule Saudi Arabia. Tuko na nafasi kama hizo nusu milioni. Tunahitaji vijana nusu milioni wenye taaluma tofauti tofauti waende wafanye kazi katika nchi zingine, ili tuhakikishe ya kwamba ile remittance ambayo inakuja Kenya tunaongeza kutoka $4 billion mpaka $10 billion. Ndio tuhakikisha kwamba tunapata pesa katika Kenya hii. Tunaelewana jameni? Vile vile Mbali na hii manyumba yote tunajenga hapa, vile vile tumeweka mpango maalum na huyu Lelmengit mjumbe wenu na wabunge wale wengine wote. Tumekubaliana tunatandika mtandao, tunatandika fiber optic. Kenya tuliweka katika manifesto yetu digital super highway. Hiyo mpango inaendelea saa hizi. Tumebadilisha sheria ya CDF. Sasa hawa wabunge wako na pesa ya kujenga ICT hub ikiwemo hapa Kapsabet. Na tumesema kila ward iwe na ICT hub. Mimi nitalete makompyuta, tumetoa pesa ya kusomesha hawa vijana ili tuwapatie digital jobs. Wewe unaweza kuwa hapa Kapsabet, lakini kwa digital job unaweza kufanya kampuni iko Ujerumani ama iko Marekani na unalipwa kwa dola na wewe uko hapa Nandi Hills. Tumekubaliana katika mpango yetu ya Universal Health Coverage. Hapa Nandi mko na Community Health Promoters 1,600. Huyu governor amepanga pamoja na sisi. Sisi tumetoa kits na hawa Community Health Promoters watatembea kwa manyumba zenu, wawasaidie kupima hali yenu ya afya, wawapatie mawaidha ya vile mnaweza kushughulikia mambo yenu ya afya. Tumekubaliana ya kwamba afya isiwe starehe ya watu wachache, iwe haki ya kila Mkenya, hata kama huna pesa. Tumesema safari hii wale mnalipa NHIF shilingi 500 tutapunguza ikuje 300. Wale hamuna pesa, kwa sababu kati yetu kuna wale watu wa chini hawana pesa yoyote, yule ambaye hana kabisa tutamlipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya awe na bima ya afya, akigonjeka aende hospitali atibiwe na asiulizwe pesa. Na hata ile magonjwa yenye iko na kisirani mingi ya diabetes, ya cancer, ya hypertension, tumeweka hazina maalum inaitwa Critical Illness and Chronic Illness Fund ambayo itatusaidia kila Mkenya aende hospitali atibiwe, asiulizwe maswali, aende nyumbani, kwa sababu serikali ya Kenya itasimamia matibabu ya afya ya kila Mkenya. Tumekubaliana jameni? Tuko na dairy hapa Kapsabet, si ni kweli? Tumekubaliana na shirika ya KCC ya kwamba hii dairy yenu hapa, si ndio, imeenda chini. Tunataka kuweka pesa zaidi ndio tuinue ikuje juu. Na nimewaambia vile vile kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 tunataka bei ya maziwa irudi shilingi 50 kwa lita moja. Sisi kama tunaelewana? Tarehe ngapi? Tarehe 1 mwezi wa tunaanza kulipa 50 shillings per liter, kwa sababu hawa wakulima wanaamuka saa 10 usiku. Mtu ya kuamka saa 10 usiku anaenda kulipwa shilingi 30. Nyinyi ni wakulima wa muhimu sana. Mumetusaidia kuzalisha chakula mwaka huu. Tumeongeza kwa mfano kilimo ya mahindi kutoka magunia milioni 44 mpaka milioni 61. Mimi nataka niwahakikishie serikali ya Kenya iko tayari kusimama na wakulima wetu. Tayari ile mbolea ya mwaka huu, mimi nawahakikishia kabla ya mwezi huu mbolea itakuwa imejaa katika mastore hii yote. Na ile bei tulitoa 700 tukafikisha 3500 last year. Mimi nataka niwaambie this year itakuja 2500. Tumeelewana? Tumekubaliana? Na ndio sababu muweze kuweka mbolea zenu, mahindi, ngano, chai, kahawa na zile mimea zingine zote, ndio tuweze kufukuza njaa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula, ndio Kenya iweze kwenda mbele. If there is one crisis we must sort out as a country, we must sort out the crisis of unemployment. And we are not going to allow anybody, whoever you are, whatever you are doing, in whatever arm of government you are, to sabotage the employment of the young people of our nation for selfish interests. Tuko pamoja? Vile vile, hawa viongozi wenu waliniuliza mambo ya stima, kwamba kuna mahali kwingi ambayo stima haijafika, na nimewaambia serikali yetu ya Kenya tumeweka mpango, tuko na milioni 905 Ya Nandi County na tuunganishe watu 20,000 wapya kwa huduma ya stima. Nyinyi watu wa Nandi mko tayari? Tunaelewana? Na stima ikikuja, mtumie kwa njia ya sawasawa. Tutaweka program ya housing ndio tupange ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Si niliwaambia tutapanga program ya housing? Na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Ndio mimi nimekujia hiyo kazi hapa leo. Hapa tunaanza program ya housing ya Nandi County. Tuko na hii mpango. Nia yetu hapa Nandi County katika phase 1 tunataka kujenga nyumba 5,000 mpya hapa Nandi County. Tunahitaji vijana 15,000 wa kufanya hii kazi. Vijana wa Nandi, mko tayari? Tunahitaji vijana wenye taaluma ya aina zote. Tunahitaji architect, tunahitaji engineer, tunahitaji plumber, tunahitaji carpenter, tunahitaji technician, tunahitaji electrician, hata mtu ya mkono tunahitaji hapa. Nyinyi mko tayari? Na wale wanafanya hapa kazi watasaidiwa na vijana wengine wengi. Wale watakuwa wanafanya kazi katika kampuni ya chuma, wale wanafanya kazi katika kampuni ya simiti, wale wengine wanafanya kware huko wanatuletea kokoto na mawe. Hiyo watu wote ni watakuwa wanafanya kazi katika program ya housing, na ndio njia ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wa Kenya ni kati ya mipango yetu ya kupatia ajira hawa vijana. Vijana, mko tayari kwa hii kazi ama mko tayari? Mko tayari?